Guys, it's your favorite duo. This is Kyla Medi, the one and only, the bad and bougie, niko alongside Nar.
Check na Mr. Dale is here.
Na leo tutaka kuambia ni jinsi gani mpaka mimi nikaanza kufanya kazi au kufanya hichi tunachokifanya mimi pamoja na Chamak.
Yeah. You ready? Yeah. Nianze mimi unaanza?
Anza wewe. Man first.
The name Chamak mpaka inapoanzia mpaka leo nakutana na Auntie Kaila. Eh? Okay.
Why Aunt Kaila? Eh?
Yeah, kwa mpaka sisi tunakuja kukutana, kila mtu kuna situation zake amepitia. Mimi nimeanza mbali sana. I used to play football huko.
Mbali mbinguni. We, kama Samatta vile.
Zipo timu kubwa kubwa ambazo kidogo na mimi nilipata nafasi ya kucheza kipindi za kama wanalamba lamba. Mimi I used to play there.
Okay. We.
Hey.
Ah, jamani, ningekuwa ni anakuja uwanjani msiniumizie.
Jamani, na hicho ndio kilichoniumiza sasa.
Ah, ah.
Nikapata tu injury alikuwa niliachana na football, lakini nilihamia kwenye sanaa ya mitindo kama models, kwa pale ndio nilijitaka hapa leo.
Ah. Okay. Eh.
So for the story, mpaka nakuja kukutana na Kaila, tulipata kazi pamoja ya brand moja hivi ya kinywaji chenye kileo.
Eh. Ehe.
Yeah, so that day watu walikuwa wamewaka sana.
Ah, ah. Mara ya kwanza tulikutana kwenye mtandao mmoja wa simu, kaniomba picha.
Ah! I mean, I was fan wa Kaila, like nilikuwa fan wake.
Akanambia naomba tupige picha, nikamwambia usijali mtoto mdaga.
Like, dada, naomba nipige picha na mwanangu anaitwa Sabili, nikamwambia sasa kupiga picha na huyu dada.
Eh.
So na mimi akanipa kazi.
Eh.
Tukakutana kwenye hiyo brand ya pili ambayo nakwambia hapo. Alitaka ni tushoot video pamoja.
Eh.
Umeona? Ilikuwa kinywaji pia.
Eh.
Got the chemist kuanzia hapo mpaka leo hapa tunaua madude.
Mimi bana, safari yangu sio ndefu sana, lakini mimi nilianza kufanya kazi kwenye media online mojawapo ya marehemu Lemutus.
Oh.
Kipindi hicho niko chuo, so RIP to him, Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti huko alipo.
Ah. Yeah.
Nikatoka zangu pale nikaenda media nyingine inaitwa Clouds Media, so nikafanya kazi mawinguni.
Kumbe umejichanganya na hivi.
Eh.
Safi sana. Dada kanapambana aka msikaona hivi.
Then after like 1.5 year, then nikaenda Wasafi.
Jamani.
Baada ya hapo ndo kama Chama kalivyosema, kwenye hizi hekaheka zetu za kazi za hapa na pale, ndipo nikakutana na kaka fulani hivi tall, dark, handsome. Huko nilipokutana naye nikasema, eh, God, this guy, tufanye kazi.
You see me? You see madam here.
And it's not easy, and to be honest, we have found our age, kwa sababu kufanya kazi watu wawili na mkaelewana mkaendana, it's not easy.
Yeah.
So to me, I want to say thank you to Chamak kwa sababu kuna vita nyingi lakini tunaenda alhamdulillah, na maisha mengine yanaendelea kama kawaida.
Yeah. Thank you to me. Yeah, changamoto ni nyingi sana. Tutafika inshallah.
Yes.
Thank you. Support our age.